Hatimaye FA na AY wana uhakika wa kujiita mabilionea. Hii ni kwa sababu ile rufaa ambayo imedumu kwa muda mrefu kidogo ya Tigo, kampuni ya mawasiliano ya Tigo, dhidi ya kesi ambayo ilikuwa ikishaamriwa na mahakama ya Ilala, wilaya Ilala mwaka jana kwamba iwalipe FA pamoja na AY shilingi bilioni 2 na milioni 185, sasa imefikia ukingoni. Na guess who ni mshindi? Mshindi ni FA na AY. Kwa hiyo very soon akaunti zao zitajaa mafedha ama pesa nyingi sana zilizotoka kutoka kwa Tigo. Na hii ndio mwisho wa kesi, kwa sababu iliyoamua kesi hii ni Mahakama Kuu ya Tanzania, ambapo imetupilia mbali rufaa iliyofunguliwa na kampuni ya Tigo ikipinga kuwalipa wasanii hawa shilingi hizo bilioni 2.1. Na sasa FA na AY wana uhakika kupokea fedha hizo. Na hii kesi imedumu kwa takriban miaka 5 sasa hivi, kwa sababu ilifunguliwa muda mrefu kidogo na FA na AY, ambapo waliwashtaki Tigo kwa kutumia nyimbo zao mbili ambazo ni Dakika Moja pamoja na Usije Mjini katika kutumia katika mito ya simu. Sasa FA na AY baada ya kuona kwamba kampuni hii ya Tigo inatumia nyimbo zao hizi mbili katika mito ya simu kinyemela bila kuwa na makubaliano yoyote, lakini pia fedha ambazo ziliingizwa kutokana na matumizi ya nyimbo hizo hawakupewa chochote. Kwa hiyo FA na AY wakakubaliana kwamba wafungue kesi dhidi ya Tigo, na mwanasheria ambaye amekuwa akiwasimamia katika kesi hii ni rafiki yao pia, lakini mwanasheria maarufu sana nchini Albert Msando. Na baada ya hukumu hiyo kutolewa, ambayo imetolewa tarehe 21 mwezi wa 7 Ijumaa, Albert Msando akawa amesema kwamba ni haki yao kulipwa kwa sababu ni kazi zao ambazo zinalindwa kisheria. Lakini mwaka jana Aprili 11, baada ya hukumu kutolewa kwa mara ya kwanza na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Ilala Juma Hassan, Mwana FA alizungumza na waandishi wa habari na akasema kwamba hicho ni kipindi muhimu kwa hakimiliki hapa Tanzania. Na akasema kwamba hiki ni kitu ambacho kilikuwa kikifanyika kwa miaka mingi kutokana na kukosekana kwa uelewa na labda gharama za uendeshaji wa kesi kama hizo. Hakuna mtu mwenye haki ya kutumia kazi yako bila ruhusa yako au makubaliano, na kama amefaidika anapaswa kugawana na wewe kutokana na bei uliojiwekea kwenye kazi yako. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Tigo wakifanya. Kwa hiyo wameingia matatani na sasa hivi fedha nyingi sana zitatoka, na hii kwa kweli itakuwa ni pigo kubwa sana kwa Tigo, kwa sababu bilioni 2 na shilingi milioni 185 sio fedha ndogo, ni fedha nyingi sana, na wanasheria kwa kweli hapa inabidi wajipange next time kusitokee tatizo kama hili. Lakini pia hata makampuni mengine ya simu, hii itakuwa ni kama onyo kwao kwamba hautakiwi kuchezea chezea tu haki za wasanii, kwa sababu wameamka na wanaweza kukupeleka mahakamani na ukawalipa fedha nyingi sana. Lakini niwape hongera sana FA na AY, hii ni haki yao wameipigania kwa muda mrefu sana na hatimaye wameweza kupewa na kusahau na kuendelea na maisha mengine. Subscribe kwenye akaunti hii ili usipitwe na mambo mengi na uchambuzi mwingine kama huu.